Shughuli ya leo nimeambatana na viongozi wenzangu wa Jumuiya ya Wazazi Mtwara Vijijini kuja kuadhimisha sherehe ya chama chetu cha Mapinduzi katika mazingira yetu ya Mustafa Sabodo Secondary School kama jumuiya ya wazazi. Kazi yetu kubwa ambayo imetuleta hapa, moja ni kuhakikisha tunaongea na walimu, wanafunzi na wanajumuiya wote ya wazazi pamoja na wazazi wa hapa Mayanga, lakini pili kukutana na uongozi wa siasa akiwemo mwenyekiti, mheshimiwa diwani, ili kuweza kuhakikisha kwamba ujumbe wetu wa Chama cha Mapinduzi unafika katika maeneo haya katika kuadhimisha sherehe zetu za Chama cha Mapinduzi. Na katika maeneo haya tarajio letu ni kufanya usafi kama tulivyofanya, kupanda miti katika maeneo yetu yote ya shule na kuongea na wanafunzi kuwaelekeza umuhimu wa kusoma, lakini pia kuzitambua changamoto mbalimbali za elimu na kuhakikisha kwamba zinapatiwa ufumbuzi. Mara baada ya kufika tumekutana na mkuu wa shule na akatueleza changamoto zote za shule, na sisi kama chama tumezibeba kuhakikisha kwamba changamoto hizo tunazifanyia kazi. Changamoto ambazo tumezibeba, moja, shule ina tatizo la uzio, haina uzio kulingana na idadi kubwa ya wanafunzi na maeneo yenyewe ya barabara kama unavyopaona, shule inahitaji uzio. Tumechukua hilo na tunalifikisha katika ofisi husika kuhakikisha kwamba changamoto hiyo inatolewa ufumbuzi mara moja. Lakini changamoto nyingine kubwa kabisa ni swala la usafiri, na walisema walikaa na wazazi kuhakikisha wapate walau bajaji. Kama mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi, kwa hiyo nikasema jumuiya itachangia fedha shilingi 200,000 kuhakikisha usafiri wa kawaida kabisa unapatikana kwa hatua ya awali. Lakini pia katika masuala ya ujenzi tumeahidi au nimeahidi kuchangia mifuko 5, na nikawaambia wakati wowote kuanzia sasa hivi wakiwa tayari wanaweza kuja kuchukua hiyo mifuko kuhakikisha kwamba changamoto zetu hizi zinatafutiwa ufumbuzi. Na hiyo mifuko 5 ni kuchangia ujenzi wa uzio katika maeneo yetu ya shule.
Katika tukio ambalo wamelifanya hapa ni kupanda miti, kufanya usafi, kuongea na wanafunzi, kuchukua changamoto, lakini pia wamebahatika kuangalia kwamba Chama cha Mapinduzi na serikali yetu, serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, wameshuhudia kuona maendeleo na miradi mbalimbali katika shule ya High School Sabodo. Wamebahatika kuona miradi yenye thamani ya milioni 200, kwa mfano madarasa takriban 4, wameona na bweni. Hizo zote ni juhudi za Chama cha Mapinduzi. Na huko tunakoenda inaonyesha kabisa kwamba Mheshimiwa Rais anakusudia mema kwa ajili yetu kwenye kitengo cha elimu. Kwa hiyo kiufupi sana niwashukuru Jumuiya ya Wazazi kwa kuchagua eneo hili, na kwa pamoja tutashirikiana kwa ajili ya manufaa makubwa ya kata yetu, wilaya yetu, mkoa wetu na taifa letu.
Pokea ziara hii kwa mikono miwili kwa sababu ni viongozi wa chama ambao wanafuatilia mafanikio ambayo yamefanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inasimamiwa na Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kimsingi tumepokea maelekezo na tumetoa mafanikio ambayo kamati ya jumuiya ya wazazi imekuwa ikifanya kazi kwenye maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza ni eneo la taaluma, elimu katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara, lakini pia wamepokea taarifa ya maendeleo ya kitaaluma katika shule ya sekondari Mustafa Sabodo. Lakini eneo la pili ni eneo la mazingira ambalo jumuiya ya wazazi inalifanyia kazi. Wamepanda miti na tumepokea miti 500. Kimsingi inakuja kuboresha eneo letu na kulifanya liwe la kijani. Tanzania lazima iwe kijani. Lakini eneo la tatu ni eneo la malezi, malezi ya watoto. Jumuiya ya wazazi inasimamia pia malezi na mienendo na maadili ya watoto wa Kitanzania, na Mustafa Sabodo ni sehemu ya jamii ya Watanzania. Kwa hiyo kuja kwao wamekuja kutoa au kutoa ni baraka kwa watoto wetu, wawe watoto vijana kwa ajili ya taifa hili. Kwa maana sisi kama shule, kwa niaba ya walimu wenzangu, niseme tumepokea kwa mikono miwili Na tunaamini kwamba watoto wetu watabadilika chanya, walimu wetu watabadilika chanya kutokana na maelekezo mbalimbali ambayo yametolewa. Lakini tumepokea kwa mikono miwili maelekezo ambayo yametoka kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi kwa kwenda kupeleka au kuyafanyia kazi changamoto ambazo tumezitoa kwao, na sisi tunaiamini Jumuiya ya Wazazi ya Halmashauri ya Wilaya ya Mtwara kwamba hiki ambacho umekisikia na kukiona katika shule ya sekondari Mustafa Sabodo ni kielelezo tosha kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo kazini.